Tena kwa sauti, damu yangu ni urithi wangu.
Say it loudly, my blood is my inheritance.
Sema damu yako ni urithi wako.
Say your blood is your inheritance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini damu yako ni urithi wako?
Why is your blood your inheritance?
Na Biblia inapokuwa inazungumza kwa habari ya damu,
When the Bible talks about blood,
inakuwa na maana kubwa ya ajabu sana.
it gives a broad meaning.
Na damu inaweza ikatofautiana kidogo
And blood, it can differentiate
kwa tafsiri ya kawaida, lakini kwa hiki ambacho Bwana ameniambia
in meaning, in the normal meaning, but with what the Lord has told me,
naamini utaelewa. Haleluya,
I believe you'll understand. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Shika ufahamu wako, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, fungua akili yangu siku ya leo niweze kuelewa hiki ambacho umeandaa kwa ajili yangu, maana kinabeba maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Say, Lord Jesus, open my mind this day so that I understand this that you have prepared for me, because it carries my life in the name of Jesus.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Say amen. Say amen. Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu,
When God created man,
katika kitu cha muhimu ambacho alikiweka ndani yake,
on the most important thing that he put in him, it was blood.
aliweka damu. Amen. Na kwa wale ambao umefanikiwa au Mungu alikupa neema ukasoma kidogo,
To those who have succeeded, oh God has given grace to study,
ndani ya damu ndimo ambamo tunapata kitu kimoja kinaitwa DNA.
in the blood,
Amen.
it is where we get the thing kinasaba.
Na tunapopata au kazi maalum au DNA hii huwa imebeba tabia, si ndivyo?
So that DNA carries character.
Imebeba tabia
It carries character
za mtu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
of a person from one person to another.
Kwa lugha nyingine,
In other words,
inapotokea baba wamekutana na mama, mtoto anayezaliwa
when it happens that a father meets a mother,
hachukui nusu ya DNA ya baba. Amen.
when they get the child, it does not take half of the DNA, but it's the same DNA.
Ila ni DNA ile ile. Haleluya. Yaani ile ambayo unaikuta kwa baba ndiyo unaoikuta kwa mtoto,
The one that is in the father is the same that is with the child.
haibadiliki.
It doesn't change.
Maana yake kile kile ambacho kinaonekana kwa huyu, hicho hicho ndicho kinaonekana kwa huyu.
It means that thing that is seen in that person is the same that will be seen to the son.
Maana yake kimesafiri kwa njia hiyo kutoka kwa mtu mmoja kuja kwa mtu mwingine.
It means it has transferred from that place, from one person to another person.
Naomba unifuatilie vizuri taratibu.
Please follow me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
From one person to another person.
Sasa kuna aina mbili za uzao ambao
There
unahusisha damu. Amen.
are two types of fruitfulness that involves blood
Ambazo leo nitazizungumzia.
that I'm going to talk about today.
Namba moja, kitu ambacho nitakizungumzia
One thing that I'm going to talk about
ni uzao wa asili.
is the natural fruitfulness.
Uzao wa asili ni uzao ambao unamhusisha Adamu.
Natural fruitfulness is the fruitfulness that involves Adam.
Na uzao huu
And that fruitfulness,
ni uzao ambao unahusiana na mwili wa kawaida. Haleluya.
it is the one that involves with the normal body.
Maana yake unazungumzia asili ya kibinadamu.
That means, it means the nature of a human being.
Na kwa sababu ni asili ya kibinadamu,
And because it's the nature of a human being,
kile ambacho kilikuwa ndani ya Adamu ndicho ambacho kilisafiri kuingia kwa uzao uliofuata baada ya Adamu.
that that is in Adam, it is the same thing that transfers to the womb of Adam.
Na ilipotokea Adamu akafanya kosa na mauti ikaingia kwenye maisha yake, maana yake ndani ya Adamu au ndani ya damu yake, ambayo Biblia inasema hiyo damu ndo imebeba uhai, Kwa hiyo kama Mungu anamwambia alipokula lile tunda, mauti ikaingia kwenye maisha yake, maana yake ndani yake asili yake ikabadilika.
And when Adam sinned, and death came upon his life, that means in Adam, or in his blood, that the Bible says That's blood that carries. And if God that told when he ate that fruit,
Haleluya!
that means in him his nature changed.
Na asili ilipobadilika ikabeba hali ya umauti na tabia ambazo hakuwepo nazo.
And when nature changed, it carries death and the character that he never had.
So vile vitu vikawa vinasafiri kupitia damu.
So the same thing transferred from blood.
Haleluya!
Hallelujah.
Kupitia damu kutoka kwake na kwenye uzao uliofuata.
From the blood from him to the generation.
Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
The Bible says, for you have all sinned and you have come short of the glory of God.
Wa kupungukiwa utukufu wa Mungu. Kwa nini wote watende dhambi na wakati hawakuwepo?
But why do all sin while they were never there?
Ni kwa sababu ya ile asili ya damu aliyoibeba Adamu imeenda kwa watu wengine pia.
It's because of the nature of the blood that Adam carried, it went to another people.
Na hiyo ikawa ni sababu pekee iliyomfanya Mungu asiruhusu Kristo azaliwe
And that is the sole reason that made God not to approve Jesus to be born
kwa uhusika wa mwanaume na mwanamke. Haleluya!
with the involvement of a woman.
Kwa sababu kama hicho kingehusika, na yeye pia angelikuwa ni mmoja ya waathirika.
Because if it was involved, then him, he was one of the victims.
So asingelifanya kazi ya kututoa tulioathirika kule.
So he wouldn't have done the job to take us to victims.
Sema amina. Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understanding?
Kwa hiyo hicho kilipofanyika, mauti ikaingia kwa mwanadamu, ikaingia kwa Adamu.
So in that happened, death came into man, came into Adam.
Ilipoingia hii mauti, imekaa ndani yake.
When it came, it stayed in him.
Kwa hiyo ilihitaji
So it needed
mtu mmoja aelewe ya kwamba kuna kitu gani kimeingia kwa Adamu. Haleluya!
one person to understand what came into Adam.
Na kwa sababu Biblia inasema kupitia yeye watu wote wakarithi ile tabia, wakarithi ile hali, wakarithi vile vifungo, wakarithi ile hali ya umauti.
And because the Bible says through him, everyone inherited that character. Everyone inherited that situation. Inherited those bondage.
Kwa hiyo ile hali ikaanza kutembea kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, wote wanaotokana na aina ya uzao wa Adamu.
Inherited the death. So the situation started walking from one person to another person.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Everyone that came via the womb of Adam. Hallelujah. Hallelujah.
Muulize jirani yako, una asili yoyote ya Adamu?
Ask your neighbor, do you have any nature of Adam?
Haleluya.
Hallelujah.
Utanielewa ninachokisema?
You'll understand what I'm saying.
Kwa hiyo kuanzia hapo, wote ambao walikuwa kwenye hiyo asili wakajikuta wanaishi kwenye hali ambayo haikuwepo kwenye maisha yao.
So from there, everyone that was in that nature came to find out they were living in a situation which was not theirs.
Maana Mungu hakuumba watu waishi kwenye ile hali, lakini kuanzia hatua ile mambo yakabadilika kwenye maisha yao.
Because God didn't create people to live like that. But from that step, things changed in their life.
Kwa hiyo mwanadamu kila anayezaliwa anazaliwa katika hali ya uovu.
So any human that is born is born in the situation of evil.
Haleluya. Anazaliwa katika hali ya kumilikiwa, anazaliwa chini ya utawala wa madhabahu za giza, na mashetani wanakuwa na uhalali na maisha yake.
Is born in the situation of being controlled. He's been born under the powers of and Satan has power.
Kwa sababu hiyo, kuna jambo lilitokea ambalo likasababisha kila anayezaliwa aishi kwenye ile hali ya mateso, aishi kwenye ile hali ya dhambi, aishi kwenye ile hali ya uharibifu.
And because of that, something happened that caused everyone that is born should live in that situation of trouble, should live in that situation of sin, should live in that situation of destruction.
Lakini ashukuriwe Kristo Yesu. Sema amina.
But thanks be to Lord Jesus.
Ashukuriwe Yesu Kristo. Amen.
Thanks to Jesus
Ambaye kupitia yeye tumepata aina nyingine ya uzao.
that through him we get new nature.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwenye aina hii ya uzao wa kibinadamu kuna vitu vya aina mbili ambavyo vinatokea.
So through that type of, there are two things that are happening.
Kuna wale ambao wanalisi tabia kutoka kwenye damu ya Adamu kwa njia ya kawaida tunayoielewa.
There are those inheriting the blood of Adam through normal means that we understand.
Haleluya. Maana yake kwa njia ya baba na mama kukutana, watoto wanaozaliwa wanatembea kwenye huo urithi.
That means through mother and father.
Kwa kuna watu ambao wamelisi ile tabia kupitia njia hiyo, lakini kuna watu ambao
So there are things that are inherited through that way. But there are those
wamezaliwa hapo sio kwa njia hiyo.
that are born there,
Haleluya, haleluya.
not by that means. Hallelujah.
Naomba tuanze kusoma kitabu kimoja cha Injili ya Yohana.
Let's start reading the book of John.
Nisomee kitabu cha Injili ya Yohana
Read the book of John
1:12.
1:12.
Nitasoma kwa jina la